Wakati tumekutana tarehe 2 mwezi wa 12, niliwaambieni mambo matatu. Mambo ya kwanza niliwaambia watu wanatusemaje. Nilianza hivyo. Nikamwambia watu wanatusema sisi tunakula rushwa. Nikamwambia nendeni mkapambane na rushwa kwenye vituo vyenu. Watu wanatusema hatuna mahusiano mazuri na wananchi tunaowahudumia. Nikamwambia nendeni mkajenge mahusiano na wananchi mnaowahudumia. Watu wanatusema sisi sio waaminifu, tunachosema hakitokei. Nikamwambia nendeni mkaimarishe uaminifu. Nikamwambia muache visingizio tukatatue matatizo. Kuanzia sasa lazima tupeane key performance indicators. Tutapimana mkoa kwa mkoa kila quarter. Tutaweka vigezo vya kutosha. Customer service, wanasikilizwaje wateja, una malalamiko mangapi, outage unazo ngapi. Kaofanya vizuri tutawapa utambuzi, na wale ambao hawafanyi vizuri tutawatafutia kazi nyingine. Watu wa ETDCO 1.4 bilioni vifaa vimeibiwa. Management yote ya ETDCO lazima ifumuliwe yote. Board ya ETDCO, kawaambie bodi ya TANESCO, bodi hiyo waivunje, waunde bodi nyingine. Wale wote waliohusika na wizi wa vifaa hivi, wale waliofikishwa kwenye vyombo vya sheria waendelee, wale ambao bado wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lakini chukueni taratibu za ndani za kiutumishi kuwachukulia hatua watu wote wanaohusika na wizi wote uliofanyika. Nataka niwape salamu wenye viwanda na wanaonunua vyuma chakavu nchini. Nataka niwaombe wanufanye biashara ya kununua vyuma chakavu. Tukimkuta mtu ameiba au ana vifaa vinavyohusiana na TANESCO, sisi tunajua yeye ndo ameiba, sio amenunua. Waachane na hii biashara. Nataka nichukue nafasi nilipongeze sana jeshi la polisi. Wamefanya kazi kubwa pamoja na TAKUKURU kwenye maeneo mbalimbali. Bado tunayo kazi ya kufanya. Kesi za watu ambazo ziko kwenye upelelezi zifanyiwe kazi haraka ili watu hawa wapelekwe kwenye vyombo vya sheria.